Naam, karibu tena mtazamaji. Rais William Ruto amedokeza kuwa sehemu fulani ya Ikulu ni mojawapo ya maeneo ambayo yatabomolewa kwani ipo kwenye ardhi oevu. Kwenye hotuba yake ya kihistoria katika bunge la kaunti ya Nairobi, Rais Ruto aliyehutubia wawakilishi wa wadi amedai kuwa jiji la Nairobi limesalia nyuma na katika muda wa miezi 6 ijayo jiji hili litang'aa, huku akionekana kukubali kuwa maeneo kadhaa ya jiji yametekwa na magenge, usalama ukidorora. Mwanahabari Daniel Kariuki alihudhuria hafla hiyo na sasa anaarifu zaidi.
Vikao vya bunge la kaunti ya Nairobi vilikuwa na mgeni kwa mara ya kwanza kwenye historia ya ugatuzi nchini. Rais William Ruto alikuwa hapa kutoa hotuba kuhusu mipango ya utekelezaji wa mkataba uliotiwa sahihi hivi majuzi. Kwenye hotuba yake ya kihistoria, Rais Ruto akidokeza kuwa baadhi ya maeneo ya ikulu ya Nairobi huenda yakabomolewa.
A serious city guarantees mobility. It guarantees water, sanitation, safety. A serious city plans where people live.
Rais ameonekana kukubali kuwa usalama jijini Nairobi umekuwa kutiliwa shaka na kutangaza kuwa ni mojawapo ya maswala ambayo yatashughulikiwa kwenye utekelezaji wa makubaliano.
And because a functioning city must also be a safe city, we will strengthen urban security through establishment of a Nairobi Metropolitan Police Framework to support coordinated, responsive, and effective security management across the capital.
Amesema muonekano wa Nairobi utakuwa tofauti kwani serikali kuu na ya kaunti itashirikiana kuhakikisha miradi yote iliyoratibiwa imeafikiwa, huku akishambulia upinzani akidai unaeneza siasa za ukabila kwenye kaunti ya Nairobi.
Hiyo kazi ya kujenga barabara mpya tayari imeanza. Mimi nitatembea mji huu ili muone ya kwamba kazi ya kutengeneza barabara mpya Nairobi inasonga mbele.
Nimejitolea kufanya kazi. Mara mingi mimi hunyamaza. Kuna watu wanafikiri wanajua siasa Nairobi hii, tunaangalia na macho. Ila siku tutatoa koti, tukunje shati, tutatoa mbio Nairobi hii. Nairobi hii haitaki ukabila.
Baada ya hotuba ya Rais William Ruto kwa bunge la kaunti ya Nairobi, macho yote sasa yatasalia kwa namna na jinsi ambavyo miradi aliyotaja itaweza kutekelezwa hapa katika kaunti hii ya Nairobi. Daniel Kariuki, KTN, Nairobi.
Unaendelea kutazama taarifa za KTN leo. Taarifa za michezo zinakuja kwenye muda usiokuwa mrefu, usiende mbali.